Manze, siku hizi unaona venye story na mboka imechange.
Yeah.
Like literally manze, mimi nimesomea kufanya IT, wewe umesomea kufanya kuwa nursing, lakini ukijipata uko kwa streets unaendesha nduthi manze, mwingine anauza mitumba. I mean, what has changed? Mbona mboka imechange hivyo manze? Nowadays it's just for the bills. Do you agree or what's your times on it?
I think
Kijana ushago, tuambie.
vitu kitu zenye zimefanyika sana na imechange ni kitambo wazungu wakituachia hii education system, walikuwa wanawaambia enda shule usome kwa bidii upite, ukishapita utaandikwa kazi.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
So watu wengi tulikuwa tunaenda shule juu umeambiwa mimi nataka kuwa nurse, unaona? Unaenda unasomea nursing, then by the time wamekaa karibu miaka 40, unaona hiyo system imechange. So it no longer fits hii 21st century. In fact, watu wote wenye wamesoma in between 2000 na 2024, 2025, uta notice sahii kama si skill hiyo education ulienda kufanya, mko watu wengi kwa industry, mko watu wengi in fact wenye wamesomea the same thing, lakini job opportunities ziko less. So unaona unapata mtu alifanya nursing alafu akiingia Nairobi ama akiingia akitokisha toka shule anatafuta kitu yenye anafanya, ana realize kitu yenye anafanya sahii hata haingiani na nursing. That's why so many nurses sahii hawafanyi nursing, walienda kuingia sites, wako construction. Maybe mtu mwingine alifanya architectural, akatoka hapo sahii anafanya business management, ana manage kabiashara kake mahali, something yenye hakusomea. It's all about mtu ana hustle. Yani in fact siku hizi ni tap tap, nipatie bora penye napata pesa, that is where I'm going to stay regardless nimesomea nini. Naona
So it's all about paying bills for you.
it's all about paying bills. It's all about paying bills. Jota nikiuliza hapa Kawanjera. Kawanjera
Ah, si kwa sikusomea kwa shofa. Na sasa niko kwa shofa. What ina depend, naweza sema
Eh.
Yeah.
it feels having one job ina kulimit to a lot of things.
Mm.
Yeah.
So as young men tuna feel like you have to have two or three job in titles ndo upate kupush in life.
Mm.
Nasikia watu wakisema economy ya Ruto inakuwa ngumu sana.
Yeah.
With the current regime.
Lazima, yeah.
Mm.
Hata sio the current regime, not tusiweke ati na Ruto, lakini as things are moving on, you have to have like two three jobs ndo ufanye ndo keep up with pace na each and every person.
Yeah.
Umecheki?
Yeah.
Alafu pia naye life sasa imekuwa expensive, bro, na competition pia imekuwa ngumu. Umecheki?
Is there really competition ama ni ile tu kutaka ku keep up with the peer pressure?
Kama yeah, ndo nilikuwa nataka kusema pia peer pressure ndio inatusumbua sana.
Mm.
Nimeona Moraya akiwa na kitu fulani na pia mi nataka, it feels like I have to push to have whatever Moraya has.
Yeah.
Umeona? So you know, that's the problem we are having right now.
Mm.
Yeah, but pia na feel ni siku hizi ukipata even hata our security personnel siku hizi kwa gate, ukienda uliza msee atakwambia nilifanya a diploma in something ama nilifanya a certificate in something.
Mm-hmm. Mm.
Kuna wengine hata ni degree holders but wanafanya hapo, yeah, certain area, lakini kitu inawakula because you have to keep up with the bills.
They are graduates in a certain area.
Unaona, unapata huyo jamaa day shift ni security personnel kwa gate, amekulimbia vizuri sana, but ikifika jioni jioni anaingia na shift fulani maybe ya super.
Mm-hmm.
Na that is what is happening in many countries. Unajua si Kenya peke yake, watu wengi wenye hutoka Kenya wakienda majuu, unajua many of them wakienda for example US, wanafanyanga double jobs.
Mm. Working in hours.
Yeah, working hours. Mtu anafanya kazi 6 hours mchana, anaenda break kama ya 2 hours, anaingia job 2, alafu kuna kale ka rush hour ka jioni, anakula kuanzia saa 1 hadi saa 4 ya usiku.
Tuseme tu,
Different jobs, all anajaribu kumanage kupay bills na the same same system imeturudia
so tuseme competition imetoka from our peer mentors.
somehow, yeah.
You have to work to be someone in a society, eco society.
It's kwa society, yeah.
Alafu pia naye